Jina la Bwana litukuzwe, wana na binti za Mungu na mpendwa mtazamaji wa Segerea Adventist Media. Siku ya leo tunakualika tena katika kipindi chetu pendwa cha mgeni wetu, kipindi ambacho wageni mbalimbali wenye taaluma tofauti tofauti tunawaalika ili kujifunza nasi mambo mbalimbali ya usio jamii, afya na kila kitu kwa ujumla na kutusogeza karibu na Kristo. Na leo tumebahatika kutembelewa na mgeni maalum anayefahamika kwa jina la Bi Furaha Mafuru. Tutapata nafasi ya kumfahamu vyema na leo tutakuwa na mada pendwa kabisa ambayo itahusu malezi. Karibu sana Dada Furaha siku ya leo katika kipindi cha mgeni wetu hapa Segerea. Wageni wetu na watazamaji wana shauku kubwa ya kukufahamu. Dada Furaha ni nani?
Asante Noela. Kwa majina naitwa Furaha Mafuru au Mrs. Kurwa Mapigano, ni mke na mama wa watoto wawili. Kwa professional mimi ni graduate nurse, lakini pia ni public health specialist. Lakini mbali na hayo nimekuwa na msukumo wa ndani wa kuwa mhamasishaji wa mambo ya mahusiano, yani ndoa, lakini pia malezi, mahusiano kwa vijana na afya kwa ujumla. Ukizingatia mimi ni mdau wa afya pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuwa nikivipenda na kuvifuatilia kwa kina. Nimeendelea kutoa masomo mbalimbali kwenye media, lakini pia katika washa mbalimbali nikizungumzia habari zinazohusiana na hizo mada. Lengo ni kuwasaidia tu jamii iweze kuelimika, lakini na kufahamu mbinu mbalimbali za kukabiliana na maisha hususani ya kiroho, lakini pia ili tuweze kuwa na maisha bora katika jamii. Na kwa swala la malezi nimependa kwa sababu ukizingatia sasa hivi kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia na utandawazi, tunaona namna ambavyo wazazi wamekuwa na changamoto kubwa katika malezi, lakini wakati fulani ni vema kuzungumza kama hivi ili tuweze kuelewa, lakini pia kusaidiana namna gani tunaweza kuboresha malezi kwa watoto wetu.
Ndio.
Asante.
Asante. Ni wasifu mzuri kiasi kwamba nimevutiwa kukufahamu zaidi, nitakutafuta. Barikiwe sana.
Amen.
Kwa maana halisi ya malezi na jinsi ambavyo umezungumza, je, malezi katika jamii yetu ya leo, mzazi ana jukumu gani katika malezi na jamii kwa ujumla?
Asante. Kwanza kabisa malezi ni dhana, lakini pia malezi ni mchakato, sio kitu cha mara moja tu. Na malezi yanaanza pale ambapo mama anakuwa mjamzito na mpaka mtoto anapofikia miaka 7, tunapaswa tayari kuwa tumeweka msingi wa kumsaidia mtoto anapoendelea kukua. Na malezi yanahusisha hali ya kimwili, kiroho, lakini na kiakili pia. Ila kwa hali halisi ya sasa, wazazi wengi sana tumekuwa tukizingatia katika makuzi na tukasahau kulea, na unakuta mtu anafanya mambo mengi sana akifikiri kwamba analea, lakini kumbe anakuza.
Anakuza.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya kukuza, kutunza, lakini pia na kulea. Malezi kwa ujumla yanahusianisha kuadabisha, kufundisha, kuonya, na mambo kama hayo. Na ukizingatia watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na kama ni zawadi kutoka kwa Mungu tumepewa, ni kama ka project. Unapopewa project unaambiwa uifanye, tunategemea mwisho wa siku ile project ije ikuzalie matunda.
Kuzalia matunda.
Sasa unapokuwa na watoto ni zawadi, lakini pia ni kama ka project ambako Mungu amekupatia. Sasa unafanya nini kuhusiana na hao watoto ili wakati fulani utakapokaa ukiwatizama unasema yes, nimefanya sehemu yangu. Na wakati fulani lazima ujiulize kwamba miaka 25 ijayo, miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, natamani kuona nini kwa watoto wangu. Kwa hiyo utakapokuwa na malengo katika kulea, yanaweza yakakusaidia sana kujua ni namna gani naweza nikafanya mimi kama mzazi ili kuweza kuwavusha watoto wangu kutoka kwenye hatua moja Kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini miongoni mwa mambo yanayojenga ama kubomoa malezi ni hisia za ndani.
Mm. Mhm.
Na si tu hisia za ndani, iko tafsiri isiyo sahihi ambayo ni ya upendo kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Kuna swala la unyanyasaji, kuna swala la kudekeza. Haya yote yamebebwa kwenye swala la malezi.
Mhm. Kwenye kulea na kukuza umesema kuna tofauti.
Mm.
Labda ungetudadavulia kidogo kwenye kukuza ili mzazi anapomlea mtoto wake ajue kutofautisha, je, hapa nalea au nakuza?
Asante sana.
Mm.
Tunapokuja kwenye swala la kukuza ama kutunza, wengi huwa wanafikiri nikimchukua mtoto wangu nikampeleka kwenye shule kubwa ya gharama, tayari nakuwa nimelea.
Mm. Yeah. Mm.
Nikimchukua mtoto wangu nikampeleka mahali fulani kwenye mashopping center, nikamfanyia shopping, nikamnunulia vitu vizuri, tayari nimemtunza.
Yeah.
Mwingine anafikiri nikimchukua mtoto wangu nikampeleka nje, huenda akasoma nje ya nchi, nitakuwa nimelea.
Mm.
Lakini kama nilivyosema, yawezekana ukafanya mambo makubwa sana kwa mtoto, lakini mwisho wa siku ukasahau ile dhana muhimu ya kuonya, ya kufundisha, ya kuadabisha, ambayo mwisho wa siku inaweza ikaweka msingi mkubwa katika kumsaidia mtoto kusimama peke yake pale ambapo wewe kama mzazi haupo.
Yeah. Mm. Asante sana. Katika dunia ya leo kwenye sekta ya malezi, tunaishi katika dunia ambayo changamoto ni nyingi za kimitandao, tukiangalia teknolojia.
Mm.
Je, vitu hivi vinaathiri vipi malezi kwa watoto wetu?
Asante sana.
Yeah.
Tunaweza kusema teknolojia ni kisu, na tunafahamu ukitumia kisu vizuri kinaweza kukusaidia katika mambo mengi, lakini pale ambapo utakitumia vibaya kinaweza kukukata ama kinaweza kuleta madhara.
Mhm. Mm.
Mara nyingi tumekuwa wazazi ambao tunawaexpose watoto kwenye utandawazi, lakini tunasahau kuwafundisha faida, lakini pia na madhara ya utandawazi.
Mm.
Leo tunashuhudia watoto wengi wako primary school tayari wanamiliki simu za mkononi, lakini kule kwenye zile simu ambazo watoto wanamiliki tunasahau kuwafundisha kwamba wanapaswa kuangalia nini na wanapaswa kutoangalia nini na kwa nini wasiangalie.
Mm. Yeah. Nini?
Kwa hiyo unakuta watoto kila wanachokiona kule wanaona ni kitu kizuri kinawavutia, kwa sababu huenda wajui madhara ya kile kitu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo watoto wengi wameiga yale mambo ambayo wanayaona kwenye utandawazi na wanayafanya wakifikiri kwamba ni mambo mazuri, lakini ni kwa sababu sisi kama wazazi hatujapata muda wa kukaa na watoto, kuzungumza nao na kueleza kwamba hiki ni kitu kizuri, kinaweza kukujenga, kinaweza kukusaidia, lakini hiki ni kitu pia si kizuri, kinaweza kisikusaidie katika nyanja fulani fulani.
Mm. Mhm. Mm.
Asante.
Kwa maana hiyo teknolojia ni nzuri, sio mbaya. Ni vile ambavyo mzazi utamonita kwa mtoto wako.
Ndio.
Nashukuru sana. Kwa kweli kama teknolojia ni nzuri na endapo wazazi wakimonita vizuri italeta chachu njema katika malezi, kama mfano wa kisu ulivyotolea. Lakini leo hii tumeona kuna zile familia au wazazi na walezi wanawalea watoto wao vizuri sana, lakini mtoto anavyokuwa anakuwa na tabia ambazo hata mzazi hakuwa ameziweka kwa mtoto wake. Na wazazi wengi wamekuwa wakilalamikia hili kwa sababu wameshangaa, ni mtoto amekuwa kanisani, nimemlea vizuri, nimemfundisha maandiko, lakini mtoto anakengeuka. Changamoto huwa hasa ni nini hapo?
Kwa ujumla ziko changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zikaathiri malezi.
Mm.
Ya kwanza ndio kama hiyo ambayo tumeshaizungumza kuhusiana na utandawazi ama teknolojia.
Mm. Mm.
Lakini pia cha pili ni mtindo wa maisha wa wazazi.
Mm.
Mara nyingi sisi kama wazazi tunasahau sisi ni role model wa watoto wetu.
Mm.
Watoto wanapokuwa wanaangalia, wanajifunza kutoka kwetu sisi wazazi.
Mm.
Mimi kama mama ninafanya nini kwa watoto wangu? Wanajifunza nini wanapotoka kwangu? Mara nyingi kile ninachokifanya kina nguvu sana kwa mtoto kuliko kile ninachomwambia mtoto usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtindo wa maisha hata katika familia una mchango mkubwa sana katika makuzi ya mtoto.
Mm.
Lakini jambo lingine ni mazingira.
Mhm.
Inategemeana watoto wanalelewa katika mazingira gani. Wakati mwingine katika mazingira ama maeneo tunayoishi, huenda tuko karibu na mabaa ama nyumba za starehe ama kumbi za starehe, lakini tuko kwenye maeneo ambayo unakuta wakati fulani labda yana vyuo na mambo mengi kama hayo.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo watoto wanakuwa wana nafasi kubwa sana ya kuona mambo ambayo wakati fulani yanawaathiri kisaikolojia, lakini pia yanaathiri tabia zao. Kwa hiyo mazingira pia yanaweza yakachangia sana kwa nafasi kubwa kuathiri watoto.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho nitapenda kukizungumzia kwa kina ni mtego wa upendo.
Mm. Mhm.
Mara nyingi sana sisi kama wazazi tumetegwa kwa kufikiri tunawapenda watoto. Kila mzazi leo anatamani amlishe mtoto wake vizuri, amvalishe vizuri, ampeleke kwenye shule nzuri, pasipo kuangalia kile unachokipanda kwa mtoto ukidhani unampenda ni nini ambacho mtoto anakibeba ama kutoka nacho.
Mm. Mm. Kutoka nacho.
Wakati fulani naweza nikafanya kitu kikubwa kwa mtoto, nikifikiri kwamba sina pesa, ninaweza kumfanyia mtoto wangu hivi, lakini mtoto anapokeaje kile kitu unachomfanyia?
Mm. Mm.
Leo watoto wengi katika jamii, wengine wamekwenda makazini, wengine wameoa na kuolewa, wakawa na dhana ya kwamba sipendwi, hawanijali, wananichukulia hivi hivi, kwa sababu ya dhana aliyojengewa kule nyumbani.
Mm. Mm.
Yawezekana kule nyumbani huenda alidekezwa, ama kila alichokuwa anakihitaji kutoka kwa mama au kwa baba alipata, lakini sasa kuna wakati fulani hatapata kila anachokihitaji.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi kama mzazi ninapanda dhana gani kwa mtoto kuhusiana na upendo?
Yes, ma'am. Mm.
Mtoto anapaswa kuelewa kwamba yawezekana wakati fulani baba au mama akawa nacho au hana, lakini hii haiwezi kubadilisha maana ya upendo kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto.
Mm. Kwenda kwa mtoto.
Wakati fulani tuna mfano mzuri sana.
Mm.
Mungu anatupenda, tena anatupenda upeo, lakini kuna nyakati tumekuwa na changamoto tukaomba sana, lakini wakati fulani Mungu anaweza akafanya, wakati fulani Mungu anaweza asifanye.
Mm. Mhm. It's fine.
Mungu asipofanya haina maana kwamba Mungu hanipendi.
Ni kweli.
Yawezekana Mungu ameona kwa sasa hapana.
Mhm.
Yawezekana Mungu ameona hiki hakinifai.
Mhm.
Yawezekana Mungu ameona hivyo ambavyo ulivyo inatosha. Sasa mtoto pia anapaswa aelewe hivyo. Tunapaswa kuwajenga wawe tayari kusimama peke yao hata pale ambapo mimi kama mzazi sipo, pasipo kujaji kwamba ninapendwa ama sipendwi.
Mm. Mm.
Lakini jambo lingine ni sauti za ndani. Leo wewe vile ulivyo, yawezekana ni sauti ya ndani ya mama yako au baba yako aliyekukuza.
Mm. Ni sahihi.
Wakati fulani utakutana na mtu ambaye ni jasiri, mwingine utakutana ni mpole, ana hofu sana, mwingine ni mkali, ana hasira, mwingine yuko hivi.
Mm. Mm.
Tunakutana na watu mbalimbali kwenye jamii, kwenye makazi, lakini wakati fulani ni kwa sababu ya sauti za ndani ambazo zilijengwa na wazazi wakati mtoto analelewa ama anakuzwa.
Mm. Mm.
Baba na mama walikuwa wanamfundisha nini mtoto?
Mhm.
Kile ambacho nitamfundisha mtoto wangu leo kitamsaidia sana kwa baadaye. Atakapokuwa anatembea, ziko sauti za ndani zitakuwa zinamwambia work hard, usiogope, usiwe na hofu.
Ni sahihi. Mm. Mm.
Kwa hiyo utakuta kuna watoto majasiri, lakini kuna wengine ni wenye hofu.
Mhm.
Kwa nini? Ni malezi, alilelewaje? Wakati fulani ukimkanya sana mtoto kila wakati, acha, usifanye hivi, fanya vile, kuna sauti za ndani ambazo mtoto anatembea nazo.
Mm.
Anapokuwa shuleni, anapokuwa kwenye jamii, anaisikia sauti ya ndani ya mzazi.
Mm.
Kwa hiyo pia ni sehemu ya malezi kwa watoto ambao tunawalea.
Mm.
Lakini kitu kingine, hivi vyote vinaweza kutengeneza hatima ya mtoto, vinaweza kutengeneza dira ya mtoto.
Mm.
Mzazi unaweza usijue kwamba ninachokifanya leo Ninachozungumza na mtoto leo, ninachomfundisha leo, ninachomuonya leo kina mchango mkubwa sana kwenye hatima yake au kwenye dira yake. Kwa hiyo vyote hivyo kwa ujumla ukiunganisha vinaweza vikachangia sana kujenga ama kubomoa kile ambacho mtoto anapaswa kuwa nacho. Lakini changamoto ya kukosa maombi. Mara nyingi sana tumemfahamu Mungu lakini tukasahau malezi pia yanahitaji sana maombi. Ni changamoto tunapolea peke yetu pasipo Mungu ambaye ametupatia zawadi ya watoto. Mara nyingi sisi kama wazazi inatupasa kufanya sehemu yetu na kumwacha Mungu afanye sehemu inayobakia.
Asante sana. Ningependa tugusie katika malezi ya wale wazazi ambao wamekuwa wakilea watoto wao wenyewe. Mfano, huenda baba alifariki wakati mtoto akiwa bado mdogo, au wazazi walitengana, familia za single parent. Katika malezi ya watoto hawa, wazazi wengi wameingia changamoto ya kutowalea vizuri watoto wao kwa kigezo kwamba nililea mwenyewe, babake hakuwepo, mamake hakuwepo. Kama mzazi mmoja single parent anakusikia sasa hivi, chachu gani ambayo unaweza ukamwambia kumtia moyo katika swala la malezi?
Asante. Katika malezi kila mzazi ana nafasi yake. Baba ana nafasi ya kumsaidia mtoto kuheshimu mamlaka, lakini baba ana nafasi kubwa ya kumjengea mtoto uelewa katika masuala mbalimbali ya kutumia akili. Na ndio maana hata pale nyumbani mara nyingi utasikia baba anasema tumia akili, fanya hivi.
Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya baba. Lakini mama mara nyingi anamfundisha mtoto kupenda, upendo, unyenyekevu, utii, kujali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaona kwa sababu kila mzazi ana nafasi yake. Mama akimwambia mtoto tembea na marafiki wa namna hii, lakini baba ana nguvu pia ya kumsaidia mtoto kwa nini atembee na marafiki wa namna hii ama asitembee na marafiki wa namna hii.
Na marafiki wa namna hiyo.
Kwa hiyo wakati fulani yawezekana mzazi aliyebaki mmoja akawa na changamoto kubwa sana ya malezi pale ambapo atashindwa kuvaa viatu ambavyo alipaswa kuvivaa mzazi mwenzake. Let's say ni mama analea peke yake. Atamfundisha mtoto kuwa na huruma, atamfundisha mtoto kuwapenda na kuwajali wengine, lakini kuna vitu yawezekana akamisi kama ana ufahamu kwamba mwanangu anapaswa kulelewa hivi. Na ndio sababu leo katika jamii pia utakutana na watu katika jamii, katika makazi, katika makanisa. Mwingine ni mtu wa kulalamika tu kila wakati, kitu kidogo analalamika sana, anaumia, akiumizwa kidogo. Na ukifuatilia background yake unaweza kuja kugundua kwamba kuna mahali fulani nafasi ya baba haikufanyika ipasavyo. Kwa hiyo mama, ikiwa ni mama, wanasaikolojia wanasema anapaswa kuwepo either ni uncle, ni baba mdogo, ni mtu mwingine ambaye atachukua nafasi ya baba. Kama mama hatoweza kufanya, basi afanye kwa niaba ya mtoto ili kumjenga mtoto kwenye maeneo ambayo baba alipaswa kufanya nafasi yake.
Kufanya. Asante sana. Tukienda mbele kidogo kuhusu swala la malezi kwa kizazi hiki, watu ambao wameonja chumvi wanasema, wakiangalia kizazi cha sasa hivi, wanasema kizazi cha sasa hivi, watoto wa sasa hivi maadili yamemong'onyoka. Bora sisi enzi zetu maadili yalikuwa hivi. Kitu gani hasa ambacho licha ya kuongelea kuhusu hivyo ambavyo tumeongelea mwanzoni, vitu gani hasa ambavyo katika malezi vinatofautisha kizazi kilichopita cha waliokula chumvi nyingi na kizazi cha sasa?
Asante. Swala la kwanza ni utandawazi na teknolojia.
Wakati huenda wazazi wetu wanalea, teknolojia haikuwa imekuwa kwa kiwango hiko.
Mm.
Leo tumesema watoto wadogo wanamiliki nini?
Simu.
Wanamiliki simu, wanamiliki laptops, hizi wana uwezo wa kuaccess, kugoogle na kufahamu mambo, kiasi kwamba ukiangalia kizazi kilichopita walikuwa hawako exposed sana na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mzazi hakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu mtoto hakuwa na uwezo wa kuaccess vitu ambavyo wanavipata kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Lakini kitu kingine ukiangalia huko nyuma, muda, wazazi walikuwa na muda sana wa kulea watoto, na hasa mama.
Mm.
Mama alikuwa na jukumu kubwa sana, na wengi walikuwa unakuta yuko nyumbani muda mwingi analea.
Mm. Mm.
Lakini leo kama ulivyosema, kuna single parents ambao unakuta ni yeye breadwinner ambaye anahakikisha watoto wanasoma, watoto wanakula, watoto wanafanya kila kitu.
Mm. Mm.
Akitoka asubuhi, yawezekana akatoka watoto wamelala. Akirudi usiku, yawezekana akarudi watoto wamelala.
Mm.
Ule muda wa kuangalia mtoto, kumfundisha mtoto, kumwonya mtoto, kujua ana changamoto gani, yawezekana ikawa ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ubize. Leo wazazi, niko bize umekuwa wimbo.
Mm.
Kila mtu yuko bize. Lakini je, tuko bize ndio. Watoto wanalelewa na nani?
Mm.
Nani anaangalia watoto? Kwa hiyo utakuta changamoto kubwa ipo kwenye ubize ambao umetokana na hali ngumu ya uchumi.
Mm. Mm.
Tofauti na huko nyuma, walikuwa huenda wakalima, mazao yanapatikana, chakula kipo nyumbani, hakukuwa na shule za gharama kama leo hizi English medium, wote watoto walikuwa wanasoma kwenye shule za serikali.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta hakukuwa na mambo mengi sana ambayo yanamfanya mzazi aumize kichwa, nifanye nini ili mtoto wangu aende kwenye shule ya gharama, nifanye nini ili mtoto wangu awe hivi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mabadiliko pia ya kiuchumi yametuletea ubize, na tukawa bize wakati fulani mpaka tukashindwa kulea watoto.
Mm. Mm.
Lakini jambo lingine, leo mtoto ni wa mzazi peke yake. Kule nyuma kwa wazee wetu, mtoto alikuwa anaweza kuadhibiwa na mtu yeyote.
Yeah.
Akienda kanisani amekosea, atakanywa.
Mhm.
Akienda shuleni amekosea, atakanywa.
It's okay.
Leo kuna shule ambazo watoto hawapewi viboko.
Mm.
Lakini jamii, umekosea, umekutana na mzazi barabarani, hata kama sio wa kwako, umekosea, atakuadhibu.
Mm.
Lakini leo huwezi kuadhibu mtoto wa mtu wala kumsonda kidole unapomkuta na changamoto, kwa sababu una hofu huenda nikafanya hivi nikatengeneza tofauti ama conflict na mzazi.
Mm. Mm. Yeah. Ni kweli. Mm.
Kwa hilo pia linaweza likachangia kwa kiasi kikubwa sana kufanya kuwe na tofauti kubwa kati ya malezi yaliyopita lakini na malezi ambayo tunayo leo.
Mm. Tumeona kwamba muda ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta utofauti wa malezi ya kizazi kilichopita na cha sasa. Habari gani kwa hao wazazi ambao ndio wanakosa muda, lakini kwa hatua anayoichukua ni kumpeleka mtoto boarding? Je, wako sehemu salama au unawashaurije kwenye hilo?
Asante. Pale awali nilitangulia kusema malezi bora, yani mpaka nifike mahali nijisifie kwamba nimelea, ni pale ambapo nitampeleka mtoto wangu mbali na nyumbani, alafu wale wanaompokea mtoto ndio wanaweza wakaleta taarifa kwamba fulani amelea.
Mm. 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 Amelea.
Lakini mimi mwenyewe binafsi siwezi kujisifia kwamba nimelea.
Mm.
Kwa nini nasema hivyo?
Mm.
Ninasema hivyo kwa sababu watoto wengi leo wameshindwa kusimama peke yao pale ambapo mzazi anakuwa mbali katika kufanya maamuzi, katika kuchagua marafiki, katika kujisimamia kwenye mambo fulani fulani.
Mm. Mm.
Na hii ni kwa sababu mimi kama mzazi sikuplay part yangu vizuri.
Mm. Mm.
Sasa ili ni play part yangu vizuri, ni lazima nimsaidie mtoto kusimama peke yake. Leo wazazi wengi wamepeleka watoto boarding school, yawezekana mwingine mtoto akiwa nursery mpaka darasa la saba, primary level, mtoto yuko boarding anajitegemea.
Mm. Mm. Boarding.
Lakini tunasahau huu ndio umri wa kuweka msingi. Tunajua hata nyumba usipoweka msingi mzuri, basi nyumba yako inaweza ikapata kreki ama nyufa wakati wowote.
Mm. Mm.
Lakini msingi mzuri Tunauweka mara tu mtoto anapozaliwa, tumesema tangu akiwa tumboni mpaka anapofika miaka 7.
Yeah. Mm.
Na ndio maana hata shuleni tunaita ni elimu ya msingi.
Mm.
Pale ndipo ambapo tunapaswa kufundisha sana, kuonya, kukanya, kuadilisha.
Mm.
Ndio pale ambapo tunapanda misingi mizuri kwa mtoto.
Mm.
Ninapompeleka boarding akiwa mtoto mdogo, wakati fulani yawezekana kuna vitu ambavyo mimi kama mzazi nilipaswa kumpandia mtoto, lakini nikashindwa kwa wakati ule.
Mm.
Na anapokwenda shuleni kule, yawezekana yakawepo malezi bora, lakini isiwepo misingi fulani fulani ya kujisimamia, misingi ya kumjengea mtoto kujiamini, ujasiri na vitu kama vile ambavyo mzazi ana nafasi kubwa sana ya kuvifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna athari kubwa, kwa sababu anaweza akafika boarding akaanza kukopi ama kuiga mambo ambayo wanayafanya wengine, ama akakutana na watoto ambao wametoka kwenye familia ambazo huenda pia malezi yalikuwa ni changamoto.
Mm.
Badala ya mtoto kusimama katika ile mlee mtoto katika njia impasayo, akajikuta sasa anaiga yale mambo ambayo huenda ameyaona wengine wakiyafanya, akifikiri kwamba ni mambo mazuri.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo msingi ni kitu cha msingi sana. Kumpeleka mtoto boarding ama mbali na nyumbani, inapaswa kumpeleka pale ambapo tayari amejitambua, anajua mema, anajua mabaya, anajua kusema hapana, anajua kusema ndio, lakini anajua kujisimamia pia, na ana uwezo wa kufanya maamuzi pale anapokutana na jambo lolote.
Mm. Mm. Asante sana. Tumeona maandiko yanasema mlee mtoto katika njia ipasayo. Na kwa Wakristo, wazazi wa Kikristo, tumeona malezi ya mtoto yanaanza kuanzia mtoto akiwa tumboni. Na katika dunia hii ya leo tunaona changamoto gani hasa wazazi wa Kikristo wanazozipata katika kuwalea watoto wao katika maadili ya Kikristo yanayompendeza Mungu?
Asante.
Mm.
Jambo la kwanza ambalo ni changamoto inaweza ikawa inawapata wazazi ni wao wenyewe katika kusimama katika imani.
Mm. Mm.
Kama mimi mama ama baba hajasimama vizuri katika imani, ni ngumu kumsaidia mtoto aweze kusimama kiimani au kiroho.
Mm.
Kwa sababu wakati fulani naweza nikawa namfundisha na bidii sana, namuelekeza, lakini mtoto anaangalia kile ninachokifanya mimi.
Mm. Unachokifanya.
Mama anafanya nini? Baba anafanya nini?
Mm.
Kina nafasi kubwa sana kwenye malezi ya mtoto.
Mm.
Lakini wakati fulani yawezekana ibada za pale nyumbani na mafundisho ya kiroho ambayo tunampatia mtoto nyumbani yakawa pia yana mchango mkubwa sana kumshape mtoto, lakini pia na kumtengeneza kuweza kujisimamia kiroho.
Mm.
Lakini pia leo katika makanisa yetu tumeona tuna vyama hivi vya watoto kanisani, AC, Pathfinder na vingine kama hivyo, vina mchango mkubwa sana kumjenga mtoto.
Mm.
Lakini je, mzazi asiposimama vizuri katika kuhakikisha mtoto wake anakuwa kati ya watoto ambao watapata yale mafunzo, unaona mtoto anaweza akakosa misingi mizuri kwa sababu ya mzazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uelewa wa mzazi kwenye mambo ya kiroho, usimamizi wa mzazi kwenye mambo ya kiroho una mchango mkubwa sana katika kumjenga mtoto kiroho, lakini pia kumkuza katika maadili mema.
Mm.
Shule pia tunawapeleka watoto kwenye shule gani?
Mm.
Je, zina maadili ya kiroho?
Mhm.
Zinawasaidia watoto kutambua mema na mabaya?
Mm.
Au tunazidi kuwavuruga na kuwachanganya? Wanafika mahali fulani wanashindwa kufanya maamuzi, kwa sababu akija nyumbani baba anachokizungumza na mama ni tofauti na kile anachokiona kwa wenzake shuleni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kile tunachokisema kiwe kile ambacho tunatembea nacho kuhusiana na malezi ya watoto.
Mm. Asante sana. Kwa mzazi ambaye anatusikiliza sasa, huenda kuna mzazi ambaye ameshachoka, ameona mtoto wake, amemlea, kwa yeye anavyoona ni malezi sahihi, lakini mtoto tayari ameshabadilika, ameshakengeuka na amenawa mikono kwamba kwa sasa malezi tena na huyu mtoto imefika tamati. Kwa mzazi kama huyu anayetuangalia sasa hivi na amekata tamaa kabisa ya kulea, unampa hamasa gani kama mzazi kwa sasa?
Asante.
Mm.
Sina Sisi kama wazazi hatupaswi kufika mahali tukachoka ama kumkatia mtoto tamaa.
Mhm. Mm.
Na jukumu tulilo nalo kubwa ni kuendelea kuwaombea watoto, lakini ni kuendelea kupanda mbegu njema kwa watoto, kwa sababu kile ambacho nitampandia mtoto leo, tumesema ndiyo hatima yake ya kesho na ndiyo dira itakayomsaidia mtoto kuweza kupiga hatua ama kujisaidia katika maisha yake.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Sasa hatupaswi kuchoka. Yawezekana ninafundisha, lakini pia lazima niangalie ninapofundisha, nafundisha ndiyo, lakini namuexpose mtoto wangu kwenye mazingira gani.
Mm.
Kwa hiyo viko vitu ambavyo tunapaswa kujirudi na kuangalia. Nililea ndiyo, nimefundisha, lakini mtoto amekengeuka, nifanye nini?
Mm. Mm.
Sasa ni vizuri kurejea kwenye misingi na kumpeleka mtoto kwenye misingi ambayo itamsaidia hasa ya kiroho.
Mm.
Leo tunao viongozi wa kiroho wanaweza pia wakasaidia katika kufundisha na kushauri watoto. Lakini tuna counselors.
Mm. Mm.
Yawezekana yule mtoto ameathirika kisaikolojia kwa namna moja ama nyingine kutokana na tabia za wazazi pale nyumbani, ama maisha wanayoishi, ama kulelewa na mzazi mmoja kama unavyosema, ama mashuleni.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hatupaswi kuchoka. Kama mzazi, mfundishe mtoto katika misingi mizuri, mpeleke kwa viongozi wa kidini ama kiimani, lakini pia wako counselors na wanasaikolojia bado wana nafasi yao.
Mm. Mm.
Unaweza ukawapa nafasi ya kuzungumza na mtoto na kumsaidia mtoto ili aweze kutoka kule ambako yupo kwa wakati huo.
Mm. Asante sana. Swali jingine ambalo ningependa utusaidie kidogo vijana. Kuna vijana ambao wanajiandaa sasa kuwa na watoto, wengine ndo wazazi wapya.
Mm. Mm. Mm.
Mambo gani ya msingi ambayo kama kijana ambaye anatarajia kuwa na familia mbeleni anapaswa yazingatie katika familia ambayo anaitarajia?
Mm. Asante sana.
Mm.
Jambo la kwanza ni maarifa.
Mm. Mm.
Mara nyingi sana huwa tunaassume, tunaelewa, tunajua kila kitu. Na wakati fulani utasikia huenda kuna mafunzo fulani yanatolewa kuhusiana na malezi, ama kuna maarifa fulani unaweza ukayapata kupitia kwenye vitabu, kupitia kwenye kusoma.
Mm. Mm.
Leo hata tukienda kwenye mitandao ya kijamii tunaweza tukapata vitu vingi sana. Lakini viko vitabu vingi pia vya malezi vinavyoelezea, yako mafundisho mengi ya malezi.
Mm. Mm.
Wakati fulani usione shida kuingia gharama, ukalipia, ukaingia kwenye mafunzo fulani ili uweze kupata ujuzi.
Mm. Mm.
Na ujuzi ndio utakaokupa ujasiri wa kuweza kulea, kwa sababu tayari utakuwa na nondo ama silaha imara za kukusaidia wewe kulea na kufundisha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia unaweza kujifunza kupitia katika wazazi. Nililelewa, wazazi walilea. Ni wapi ambako mimi naweza nikafanya vizuri zaidi kuliko pale ambapo baba alifanya ama mama hakufanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza ni kutafuta maarifa, lakini pili ni kuanza kuwajengea watoto misingi mizuri ya kiroho, ni kuanza kujikita katika kuwaadilisha watoto, katika kuwafundisha watoto, katika kuwaelimisha watoto waweze kusimama katika misingi inayofaa.
Mm. Mm. Mm.
Mara nyingi tunapoteza muda tukiwakataza na kuwaonya kwenye mabaya na kuyasimamia mabaya, lakini kumbe tunapaswa kusimama kwenye mambo mazuri.
Mm. Mm.
Mjenge mtoto zaidi kwenye kumfundisha.
Mm.
Wakati fulani yawezekana ni maarifa ya nyumbani.
Mm.
Mzazi anapaswa kuwa na elimu ya kumsaidia mtoto kwenye maarifa ya nyumbani, akijua kwamba simuonei mtoto, lakini namfundisha mtoto, ninamjenga mtoto, ninamuongezea uwezo mtoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu kijana anayejiandaa kuingia kwenye ndoa lazima awe na maarifa sahihi ya kumsaidia mtoto wakati anapoanza kulea.
Mm. Asante sana.
Mm.
Mwisho kabisa, kama mgeni wetu maalum wa siku ya leo, mtaalamu wa malezi, kitu gani hasa ambacho ungewaachia wapenzi watazamaji na wanasegerea siku ya leo ambacho unahisi kabisa hiki kitaleta chachu katika swala zima la malezi?
Mm. Asante.
Mm.
Jambo la kwanza ambalo ninatamani kuwaambia ni kwamba tabia ya wazazi pale nyumbani ina nguvu sana katika kutengeneza Malezi ya watoto.
Mm. Mm.
Watoto wanaangalia nini pale nyumbani? Baba na mama wanaishije pale nyumbani?
Mm.
Wanawasilianaje pale nyumbani? Haya yote yana mchango mkubwa sana katika kuwatengenezea watoto misingi mizuri ya kukua katika hekima na kimo. Kwa hiyo tabia ya mtoto itategemea sana na utashi wa mzazi pale nyumbani.
Mm.
Lakini jambo lingine ni kuwasaidia watoto waweze kufahamu mema na mabaya.
Mm.
Wakati fulani yawezekana mtoto akawa anafanya mambo fulani fulani kwenye jamii, shuleni, kwa sababu hajajengewa misingi ya kuelewa mema na mabaya.
Mm. Na mabaya.
Kwa hiyo mimi kama mzazi nina nafasi kubwa sana ya kumfundisha mtoto wangu kuelewa kwa nini atembee na rafiki huyu, kwa nini asitembee na rafiki huyu, kwa nini azungumze hivi, kwa nini asizungumze hivi, kwa nini afanye hiki, kwa nini asifanye hiki.
Mm. Mm. Mm.
Hilo ni jukumu la baba na mama pale nyumbani.
Mm.
Lakini kitu kingine, baba na mama wote wana mchango mkubwa sana katika kumkuza mtoto.
Mm.
Kila mmoja ana sehemu yake.
Mm.
Baba ana sehemu yake, lakini mama pia ana sehemu yake. Mmoja anapolega, kuna changamoto lazima zitaonekana kwenye makuzi ya mtoto anapoendelea kukua.
Mm.
Lakini tutenge muda wa kukaa, kuzungumza na watoto, kuwafundisha watoto.
Mhm.
Leo tumekuwa bize sana, ninatafuta hela, alafu nitaipata hela, lakini mwisho wa siku yawezekana nikapoteza nini?
Mm. Mm.
Nikapoteza mtoto. Na ile hela niliyoitafuta huenda isinisaidie.
Ni kweli.
Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana katika kuhakikisha tunatoa mchango mkubwa sana katika makuzi ya watoto.
Mm.
Na la mwisho, maombi.
Mm. Amen.
Watoto wazuri ni wale ambao wanalelewa na Mungu.
Mm.
Tukirejea hata katika Biblia tukaangalia Yeremia 25 kuanzia mstari wa 6 pale mpaka wa 8, kuna mzazi ameelezwa pale.
Mm.
Huyu mzazi aliwakanya watoto wake kuhusiana na pombe, na Biblia imeweka wazi kabisa, watoto wanakiri baba alitukanya katika hili.
Mm. Mm.
Na ndio maana tunarudi pale pale uliposema katika Mithali ile ya 22, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Ndio. Mm. Mzee.
Yawezekana akakutana na marafiki akakengeuka, lakini wakati fulani atakumbuka kile ambacho baba na mama walikipanda nyumbani.
Mm. Mm.
Maombi ni jambo la msingi sana. Wafunike watoto wako wanapotoka, wanapoingia, lakini wajengee uwezo wa kujisimamia wenyewe kiroho. Asante.
Mpendwa mtazamaji wa Segerea Adventist Media, ni matumaini yetu kwamba umebarikiwa sana na kipindi cha leo cha malezi ambacho tulikuwa na mgeni wetu maalum, Dada Furaha Mafuru. Ubarikiwe sana na tunashukuru kwa kuwa mgeni wetu maalum siku ya leo.
Amina, amina.
Tumeona Mungu pekee, tukishindwa kote Mungu pekee ndiye tumaini katika malezi ya kizazi cha leo. Mzazi una nafasi, lakini mwisho wa siku tumwache Mungu ashughulike na familia zetu.